Msikize mwana kwanza. Ngoja nisikilize kwanza. Naomba simu kwanza. Eh? Makubaliano sio simu kwanza.
Niache. Nipe pesa nikupe simu.
Ngoja simu ile iko kwenye simu basi hiyo.
Ipo kwenye simu eh?
Ndio.
Yaani unitumie utakavyo wewe, mtoto wa kike ninajimaliza kule, alafu utokapo eti unikope. Eh?
Ndio, nisikilize, nisikilize wewe, nisikilize.
Wewe mimi, yani mimi sio mwanamke wa hivyo. We, mimi mtoto wa mjini.
Okay. Naomba simu basi kwanza. Ah, kumbe nitambui nitakuchenjia.
Hey. Umchenjie nani? Hey, eti nitakuchenjia. Mimi ndo mwana Hawa aka Chula Tope. Hujaulizia?
Ah.
Hujaulizia huko eh? Hey, hujaulizia kule kijiwe nongo eh? Wale boda boda kule, bajaji. Eh? Hajakwambia? Baba, mimi sikopeki. Nadhani umenielewa.
We, njoo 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 njoo. Mmefuata nini hapa?
Kamuulize mumeo.
Yule nani?
Mimi mwanamke hata simtambui. Kaja hapa anaanza kuongea ujinga ujinga mpaka tuko tunagombana hapa.
Wewe.
Eh?
Unanigiza mimi mgonjwa akili au sio?
Sikiza mke wangu,
Sikiza nikwambie. Wewe sasa mimi sina mwanamke. Yule nani? Wewe, tena sitaki.
Ngoja ngoja.
Tena usiniambie chochote.
Ngoja nisikilize. Nisikilize kwanza.
Nikusikize nini?
Usitaki kujaza watu nje hapa ovyo.
Unataka nikusikilize?
Sawa. Twende tuingie ndani basi nakuomba.
Wewe kama nani? Nakwambia usinishike.
Ngoja mke wangu, ngoja. Ngoja usifike huko.
Wewe.
Nisikilize. Nakuomba, nakuomba.
Wewe.
Twende ndani.
Tena niache, nakwambia usinishike.
Twende ndani.
Twende.
Hivi kuna siku kabisa wewe unaweza ukakaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jua likichwa? Utaweza wewe kukaa nyumbani kweli? Itaweza kutokea kabisa siku hiyo?
Dada, mimi mtoto wa kike eh? Inabidi nitoke na mimi kama hivi mdogo wako. Nitapata wapi hela vijora kukaa nyumbani?
Wewe umezidi. Yaani umezidi kabisa. Yaani mpaka nyumbani hapa tunakumisi. Utafikiri niko peke yangu. Kama ndo sijatembelewa tena ndo basi. Maana ndogo yangu hana muda na mimi nitafanyaje?
Ngoja kwanza lakini mbona nisikilize mke wangu, subiri kwanza, ngoja, mbona hivyo mwanamke wewe?
Niache, nakwambia sitaki, niache. Niache, nakwambia niachie.
Nisikilize, mimi yule simtambui lakini mbona unang'ang'aniza sio mwanamke wangu bana?
Hivyo ungekuwa mtambua ungetembea naye mtaa mzima unazurura naye. Sasa sikiliza nikwambie, huyo malaya mwenzio namfuata huko huko.
Ngoja subiri.
Mwanao kutembea na mume wangu.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni jamani.
Sasa sikiliza nikwambie, usipoziba ufa utajenga ukuta. Yanaonikuta mimi naye atakukuta. Muangalie sura za sura ndogo kama pilimtoni. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza, nitachokimfanya nadhani atajuta. Nitamweka usoni kutakuwa mgongoni na mgongoni kutakuwa usoni.
Na ukiona hivyo hao waume zenu kuna vitu ndani wanakosa. Na ndio maana akija kwetu sisi tunawakamata vinavyotakiwa. Na ndio maana nyinyi mna kazi ya kuwatafuta malaya kina nani. Kumbe nyinyi wenyewe mnashindwa kuwasikiliza mabibi zenu. Ubunifu, mwanamke ubunifu ndani mko na waume zenu. Mnamtafuta mchawi wakati mchawi mna wenyewe. Kwenda maana kwenda.
Shoga yangu, hivi huyo Jerome ataniweza kweli na hii mikiki mikiki yangu? Au ataka kunihukumu tu nitakapomkubalia?
Shoga yangu. Mtoto akiulilia wembe mpe.
We naye.
Akiukata atajua mwenyewe.
Mimi na hiyo misemo ya wahenga wapi na wapi?
Eh? Shoga, maana ya wahenga tena. Kwa uamini.
Hai. Siamini maneno ya wahenga.
Dada, tusubiri hapo. Hata tusiongee mengi.
Ai. 20,000 shoga yangu. Jerome.
Kumbe tuna Mzungumzia nani hapa? Shoga yangu.
Ai.
Kasema dada shoga. Pasu kwa pasu. Kumi yako, kumi yako.
Hapo sasa nitaenda naye sawa. Yaani mimi hapo tu kanikosha kwanza. Yaani kanikosha.
Hey.
Hapo nitaenda naye sawa.
Hatari shoga yangu. Katika pita pita zangu akaniona, akanisimamisha. Oh, mimi namtaka rafiki yako si ni nani na nini. Nikamwambia baba, ukimtaka shoga yangu.
Yaani mimi hapo nakukubalia wewe hapo tu. Yaani hapo tu kwanza umenikosha yani.
Shoga yangu, unajua mimi sinaga kazi mbovu. Ah, we, mjini hakuna cha bure.
Nakuelewa. Ai,
Hey. Ah, ah.
Hivi wifi, unaweza kustahimili kweli hii ndoa? Maana kila kukicha mnagombana nyie. Sijaona mtu mwingine, yaani watu wanagombana wote. Ni nyie tu kila siku. Kwa nini? Eh?
Wifi, msemo unasema kuwa uyaone. Wifi yangu ni bado mdogo, lakini ikifika wakati ukikua utayaona.
Mimi nimechoka. Kila kukicha ni nyie, wala sio wengine. Mbona awi Mama Rahma, awi Baba Ashura, uwe wewe. Unaweza kustahimili kweli hii ndoa? Mimi sipendi. Hivi nikipita watu wananichukuliaje mimi? Eh?
Wifi yangu, kakaako hakuwa hivi, amebadilika hivi sasa, lakini na mimi nitajitahidi kuvumilia. Nadhani haya baadaye yatakuja kuwa mazuri tu, na raha nitaipata kama nilivyokuwa naipata mwanzo.
Wifi, nikwambie kitu. Hivi tunaweza tukaenda kwa mjumbe tukamshtaki? Maana mimi sipendi kinachoendelea.
Wifi, hata ukisema mpeleke kwa mjumbe, umpeleke serikali za mitaa, umpeleke ni polisi, hiyo ni kazi bure tu. Sawa sawa, unapeleka huku, unatoa huku. Mi naona nitavumilia tu, baadaye atakuja kukaa sawa. Mvumilivu hula mbivu.
Hata kama wifi, hivyo kwani ulikuwa unakula chakula kama hiko? Matembele kila siku, kila wiki matembele. Matembele. Mbona ibadilishi mboga nyingine? Hivi tulikuwa tunakula matembele kila siku. Mwanzo mwanzo mahaba yamedumu kweli kweli. Kwa tunakula hivyo.
Wifi yangu, sikiliza, niache tu nivumilie wifi yako. Msemo wangu narudia tena, mvumilivu hula mbivu. Ayo wifi, niache mimi na kakaako. Nitajua naamaliza vipi katika hii ndoa.
Eti ila tumombe Mungu, lakini mimi sijui.
Inshallah, nitamuomba tu Mungu.
Sasa unaenda wapi sasa?
Wapi naenda nyumbani?
Hem, njoo tuongee ndani bwana. Mbona hivyo lakini?
Uongeni, uongeni. Shika. Shika. Ukitaka mimi niingie ndani, mpigie ukinuka mkojo wako afu mimi ndo nitaingia.
Hem, nisikilize bwana. Tutakutana sio hapa maskani asubuhi asubuhi sasa hivi njoo.
Wewe niache. Nataka nikutie so yani. Eh? Yaani wewe ukinuka mkojo wako unampisha gapi? Au majirani hawakuoni?
Bwana mimi bwana sikuelewi.
Eh?
Hem, njoo tuongee ndani.
Baba, nadhani unijui. Mimi ndo mwana Hawa. Kawaulize wenzio wote huko wananijua. Nadhani hey, utakuwa umenisahau.
Mwanao, hem njoo tuongee lakini, eh?
Wewe sikiliza. Afu sikia nikwambie. Huyo kinuka mkojo wako huyo na wewe mwenyewe. Hey. Moto wangu nikiuwasha nitatafuta fire ya kuizima.
Mwanao, wewe.
Niache. Njoo. Sogea hapo.
Kukamatana tena.
Wewe. Hivyo wanazawadi, si ndio? Yaani leo dada. Mimi dadako ndo namuogopa, simuogopi wewe na dadako.
Dada, mama ngwe.
Vipi tena? Eh? Kuna nini? Halima. Halima, kuna nini kwani? Eh?
Mimi sijui chochote.
Dada vipi?
Vipi kuhusu nini? Muulize mdogo wako tena wewe. Na usinikute katika anga zangu kabisa, nitakubomoa uso wako.
Wewe mtoto shika adabu yako. Ujue hapo unapozungumza unazungumza huko nyumbani kwetu, sawa eh? Kwa hiyo chunga kauli zako.
Hey, nini? Kwa hiyo uko nyumbani kwenu? Eh? Sasa sikia nikwambie, tena wewe na wewe mdogo wako, aswa wewe. Tena ukinikuta kwenye anga zangu nitakubomoa bomoa. Hey, tena hili trailer bado picha kamili linakuja. Na nitarudi.
Ngoja kwanza lakini mbona?
Niache nikwambia sitaki, niache.
Nisikilize mke wangu, subiri kwanza, ngoja lakini mbona hivyo mwanamke wewe?
Niache nikwambia niachie.
Nisikilize, mimi yule simtambui lakini mbona unang'ang'aniza sio mwanamke wangu bana?
Hivyo ungekuwa mtambua ungetembea naye mtaa mzima unazurura naye. Sasa sikiliza nikwambie, huyo malaya mwenzio namfuata huko huko.
Ngoja subiri.
Wewe mwanawa. Mwangalie kwanza sura ilivyompalama. Ehe, kulikoni? Maana yake unapita unajibanda banda huko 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 mpaka ujipasue na miti, shida nini? Ulilala wapi? Unadhani mimi sijui kama ukulala humu ndani leo? Haya, niambiwe unatoka wapi?
Dada, mimi nililala kwa Tausi.
Yaani wewe mjinga kweli. Kwa hiyo unakaa chini kabisa unanidanganya mimi. Kabisa wewe uumizi kichwa chako kwa ajili ya kunidanganya mimi kabisa.
Dada, mimi sikudanganyi bwana, mimi nilichelewa kurudi kwa nikalala kwa Tausi.
Lala kwa Tausi. Huyo Tausi sasa hapa alikuja. Haya, kingine niambie umelala wapi?
Tausi alikuja?
Ndio.
Baba mimi dada nililala kwa Tausi. Sasa sijui hapa kafikaje. Mimi nimelala kwa Tausi na jana nilichelewa kwenye mizunguko yangu nikampigia simu Tausi nikaenda kulala kwake.
Yaani hayo unayoyafanya wewe, mimi nilishafanya kitambo na hicho. Huko zamani huko. Ila nilifanya kwa staili tofauti na yako. Na sikuwa muongo kama wewe. Mimi nilikuwa njia zangu ziko sahihi. Nilifanya lakini kwa staili tofauti. Sasa wewe umezidi. Yaani wewe umezidi. Wewe huwezi kunidanganya mimi. Mimi mkubwa mzima naelewa vizuri tu na kuelewa vizuri. Uko kwa Tausi tangu lini?
Lakini mimi hata siamini hisia zako kama za kweli.
Tausi mpenzi wangu, kwa nini sasa uniamini?
Nyie ndo wale wale, yani waongo waongo, mimi siamini.
Nisikilize. Kitu pekee ambacho nahitaji kwako kwa sasa ni muda wako tu ili kuwezesha penzi langu kwako.
Nitakuamini vipi sasa?
Ndio maana naomba muda tukae pamoja, tuongee, tuzoeane. Na kikubwa zaidi, mimi nakuhakikishia wewe utakuwa mwanamke mwenye furaha kuliko wanawake wote ulimwenguni.
Ya kweli hayo?
Ya kweli, kwani nikuongopee? Alafu mimi naona haya mazingira na hapa nje tulipo sio sahihi kuongelea haya mambo.
Unataka tukaongelee wapi?
Tungepata sehemu yote tulivu au kwa tupo kwako, tuingie hata ndani.
Shikamoo.
Marahaba, kulikoni?
Niko namuulizia mwanao, si nimemkuta?
Haki ya Mungu sijapata kuona mtoto king'ang'anizi kama wewe. Haya, wewe mwanao wewe wa nini? Unamdai?
Jamani dada. Mwanao mimi si rafiki yangu.
Tena ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Urafiki wa wewe na mwanao umeanza lini? Eh? Ina maana wewe unataka kuniambia mpaka umri huo uliofikia umjui mtu anakuchukia wewe? Mtu asiyokupenda wewe humjui? Lakini mbona wewe mtoto umekuwa kama funduku anakaa kwenye damu za watu king'ang'anizi vipi? Sitaki, yani mimi sitaki urafiki kati yako wewe na ndugu yangu mwana Hawa, mimi sitaki. Mbona unielewi?
Lakini dada, kwani kuna tatizo gani jamani?
Alafu mimi na wewe hatuna udugu huo wa kufika paka wewe mimi kuniita dada, udugu huo hata hatuna. Hatushai chochote. Na hata miili yetu haifanani. Wewe umemuona mwana Hawa mwili wake ulivyo? Na unajijua kwa nini wewe unakauka? Mwana Hawa amejazia. Yaani ana shepu yake mdogo wangu. Ona wewe ulivyokauka. Mungu amekunyima kila kitu. Mtoto hauna nyama wewe. Mtoto Mungu amekunyima bahati. Yaani nyota yako imefifia. Hauna hata nuru. Mdogo wangu anapata watu wenye maana. Saa hizi angekuwa kashaolewa, lakini kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako wewe ndo naiua nyota mdogo wangu. Toka hapa. Tena utoke na usirudi.
Aya dada. Lakini mwambie niko namuulizia.
Haki ya Mungu wenzetu sijui hadi sasa ngapi mtoto kama huyu? Mtoto asikii, mtoto ambiliki, mtoto amekosa nyama, mtoto Mungu amemnyima kila kitu hadi uelewa. Makubwa wewe na jiko. Tangu lini haswa?
Si nataka nikupikie mimi mdogo wako, nikupikie chakula kizuri, masapta sapta dadangu ule na wewe. Eh?
Mazito.
Ule chakula alichopika mdogo wako.
Kwa hiyo leo mpishi wewe.
Yaani unaona leo kama nimekuwa ajabu, sio kupika tu dadangu. Mpaka maji ukitoka kwenda kuoga nimekuandalia hapo chooni.
Eh?
Eh. Sasa kwani kuna ubaya? Mimi si ndugu yako.
Kunipikia, kuniwekea maji. Kuna usalama lakini hamna neno hapa.
Ndio, kwani kuna ubaya dadangu?
Naomba niwahi hiyo nafasi ya kwenda kuyatumia hayo maji, maana nafasi kama hii kuipata siku moja moja kwako.
Sawa.
Mimi nina akili ya mbali kuliko tunavyofikiri wewe. Nina taarifa zako A hadi Z. Utanidanganya nini mimi?
Sikia nikwambie. Usione tunavyoishi mimi na wewe watu wadhani wanapenda.
Acha unafiki wewe.
Wengine wanachukia. Eh? Kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya watu? Hmm? Mimi nakupenda, tena nakupenda kweli kutoka moyoni. Nadhani hata wewe mwenyewe unalitambua hilo.
Hivi? Unaona mimi sikuridhishi, si ndio? Sikufikishi ukamwambia kutembea na ule mzee ule Sembo, si ndio? Hivi una akili kweli?
Nisikilize mama. Sembo mimi hata simfahamu.
Wewe kufumania na mke wa Sembo kichochoroni juzi.
Nimekwambia Sembo mimi simfahamu. Sasa
Leo hiyo umjui Sembo, si ndio?
jamani. Sasa kama nashindwa kumfahamu Sembo nitamjua mkewe kweli? Huoni kama unanikosea?
Hapo sipazoea hapo mjini, sawa? Iwe mwanzo na mwisho kufika. Iwe mwanzo na mwisho, sitaki kusikia chochote. Tembea.
Hapo naibia mpaka wewe.
Naibia nini na wewe? Unajua kucheza hivyo usiseme.
Cheza wapi?
Chezaga hapo na.
Hey, shoga yangu.
Hivi wewe kwani unamtesatesa sana yule mkaka wa watu?
Mkaka gani huyo?
Si Maulidi?
Kafanyaje?
Maulidi jamani, ni anakupenda. Kama pesa anayo, upendo wa dhati anao, lakini wewe umhurumii, humpendi, si una matatizo gani? Hujatulia. Kila siku kiguna njia unahangaika, unashindwa nini kutulia ukatulia na yule mkaka? Utake nini upewe wewe? Kila kitu unapata ndugu yangu.
Ni kweli shoga yangu, Maulidi ananipenda. Tena ananipenda haswa. Yaani ananipenda kafa kaoza mama.
Sasa una shida gani? Yaani tatizo ni nini mpaka unashindwa kutulia na yule kaka?
Hamna. Sema kwani unafikiri mimi simpendi? Nampenda. Nampenda tena nampenda vizuri tu. Wewe si unamwona na ule handsome wake. Ila tu kitu kimoja shoga yangu. Yaani hilo tu ndo linanitatiza. Huyu mdudu niliyekuwa naye kwenye mwili wangu ananinyevua kila wakati. Naye ndo kashindwa kumtoa, hilo ndo tatizo.
Mimi nakwambia wewe, huyo mdudu wako unayemwendekeza huyo, ipo siku yako.
Naye tena. Wewe kunaambia maneno hayo mimi?
Nakwambia ukweli.
Hebu achanaga nayo. Hata hivyo jana aliniita. Nikaenda kuongea naye nilivyomuona, lakini wala yuko sawa. Akaifanya tu ile kuongea ongea na mimi ili tu yani kunifurahisha, imradi tu nimuone yuko sawa, lakini ninavyoona kachukia.
Sasa wewe unajua kabisa kama ushamkera, unashindwa nini kwenda kumwomba msamaha?
Nini? Kamwomba msamaha? Ah, wewe shoga yangu mimi naogopa.
Kumbe unauoga eh?
Mbele ya mwanaume. Mwanaume ni mwanaume tu shoga yako. Wewe mwachanaga nazo habari za Maulidi.
Eh. Hata kama lakini kamwombe msamaha mwenzio.
Endeleaga huko bwana.
Samane, nadhani wewe ni mpenzi wa Mwanahawa.
Bila samahani. Ilikuwa zamani ila sio sasa.
Mwambie Mwanahawa achane kutembea na mume wangu Sembo.
Sasa dada, swala la mumeo na wewe unamshtakia mimi, unafikiri mimi nakusaidia vipi? Eh? Maana yule binti anajulikana mtaani tabia zake. Sasa swala la mumeo namfikisha mimi, unafikiri mimi nakusaidia vipi?
Kaka, nadhani yule alikuwa ni mpenzi wako. Unaweza ukamwita ukamwambia jambo lolote lile, ukamwita akakusikiliza. Naomba mwambie unifikishie ujumbe wangu.
Mimi nikuombe kitu kimoja. Nitajitahidi kusaidia kwa nafasi yako. Lakini usiweke 100% kwa sababu huyo mtu anasema wewe mimi mwenyewe hapa nishatimuana. Atusalimiana, lakini nitajitahidi kwa nafasi yangu.
Kaka, nakuomba nifikishie ujumbe wangu. Na siku nitakayemkuta nyuma tangeuza mbele na mbele nitangeuza nyuma. Umenielewa eh? Mimi naenda.
Sawa. Ila angalia bwana msije kauana. Karibu.
Mwana. Hivi unajua simu yako jana usiku imenishtua sana.
Kweli Jerome. Kwa sababu hata muda wenyewe nilikupigia sio muda mzuri sana, lakini ilinibidi tu nikupigie.
Sawa. Ah, niambie ulichoniitia hapa sasa hivi.
Jerome,
Hebu acha kuzunguka mbuyu. Nenda moja kwa moja kwenye point. Unataka kumaanisha nini?
Jerome, mimi nakupenda.
Ah, sawa. Hata vitabu vya dini vimetuagiza upendo. Kwa kama unanipenda, asante, nashukuru.
Jerome, nini sasa? Mimi najaribu kuonyesha hisia zangu kwako. Ni mwanaume ambaye una sifa zote, yani za kuwa mwanaume, yani una sifa zile ambazo mwanaume ninayemhitaji mimi. Yaani nakupenda kutoka moyoni. Jerome, please, naomba unielewe. Nakupenda, unajua nakupenda sana. Na nahitaji kuwa na wewe maisha yangu yote.
Mwana. Wewe si unafahamu fika mimi natoka na Tausi. Kwa maana wewe ni shemeji yangu. Ulifahamu hilo?
Ni kweli najua kabisa natoka na Tausi. Lakini Tausi yeye alinizidi tu kete. Mimi nilikupenda kabla hata hujaeleza hisia zako kwa Tausi.
Hata kama ulinipenda kabla ya Tausi, lakini kwa sasa mimi wewe ni shemeji yako. Isitoshe, wewe sio mwanaume wako wewe.
Mwanaume wangu yupo.
Ha? Maulidi.
Maulidi mimi tushaachana naye.
Hata kama mimi ni shemeji yako kwa Tausi, na siwezi kufanya hicho kitu.
Jerome, jamani. Hivi niongee mara ngapi lakini mimi ni mwanamke au sistahili kupenda?
Mwana, naomba nisikize tena, nisikize kwa makini. Nilishakwambia kwa sasa mimi natoka na Tausi na haitabadilika.
Jerome, unaenda wapi? Mimi nakupenda, nielewe basi. Eh? Au hujui kusoma hisia za mtu? Hujui kupenda? Au nimefanya makosa kueleza hisia zangu?
Lakini kiukweli mimi kwa sasa nipo kwenye penzi zito juu yake. Siwezi kuwa na wewe.
Jerome. Tausi ana nini cha kunizidi mimi? Tazama. Huoni kama mimi na Tausi tuna tofauti kubwa? Yaani
Mwana, naomba nisikilize. Naomba nisikie tena, nisikilize kwa makini. Mimi nimempenda na siwezi kuwa na wewe.
Jerome.
Poa, haya shoga yangu, nipe basi uombea na mimi mwenzio natamani kujua.
Shoga yangu. Hasa nikupe umbea, ugwadu, ubuyu. Lakini angalia usitoke vidonda.
Sawa bwana, niambie.
Shoga yangu, tarumbeta la jana lilikuwa too much mama. Nakwambia ni umeakosa mengi shoga yangu. Yule mama wa Juma hapo mtakati si unamjua?
Sawa, shamkumbuka.
Yule katunza kagerauka mpaka niliona aibu.
We, hebu usiniambie.
Mpaka nilikuwa naona aibu.
We, usiniambie mie.
Watu wakawa wanasemaje? He, huyu leo kaja peke yake, group lake alijaja. Tuone atafanyeje. Shoga yangu Tunza nikasema kaeni pembeni. Wale timu kivuruga wale, si wanajifanyaga utundu uwanjani? Walikaa kimya. Kila mtu kakaa ananiangalia.
We, kama nakuona shoga yangu mambo yako.
Niliuchukua mtandio nikaufungia hapa. Dela nikalipandisha kidogo hapa afu nikachana mpaso mpaka hapa.
Wewe kama nakuona shoga yangu kaingia katikati.
Mama Saula.
Hatari. Kama ninakuona vile shoga yangu, kama ninakuona mambo yako nakujua.
Mtasaluti. Shoga, nilifunga mtaa, unajua nilifunga mtaa?
Watu wote ukaweka pembeni, ukaweka pembeni, ukabaki wewe.
Acha. Nikaeka pembeni kwanza nikaambia sitaki sisimizi yote asogee. Tulieni pembeni mwenyewe niingie uwanjani. Mama nilicheza.
Shoga yangu ulinifichia makovu shoga wewe.
Yaani wewe hata udugu wangu maana yake tulijua kusaula vibaya. Ha? Na kuna kidada kimoja kikajitokeza na kwambia nacho kinataka kushindana na mimi. Mbona nilimuona pusi tu akatulia pembeni?
Nakujua mambo yako shoga yangu, nakujua wewe, nakujua kama nakuona.
Yaani udugu wangu umekosa mengi.
Shoga yangu nimekosa mengi wewe.
We acha tu.
Huyo anarudi mwenda na njia. Ndani hayupo, nje hayupo. Sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Kwani vipi
Nyumbani mwisho lini?
Hata kama mwenzangu umezidi. Hivi kuna siku kabisa wewe unaweza ukakaa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jua likichwa. Utaweza wewe kukaa nyumbani kweli? Itaweza kutokea kabisa siku hiyo?
Dada, mimi mtoto wa kike eh? Inabidi nitoke na mimi kama hivi mdogo wako. Nitapata wapi hela vijora nikikaa nyumbani?
Wewe umezidi. Yaani umezidi kabisa. Yaani mpaka nyumbani hapa tunakumisi. Utafikiri niko peke yangu. Kama ndo sijatembelewa tena ndo basi. Maana ndogo yangu hana muda na mimi nitafanyaje? Asikiliza basi nikwambie. Hapa kaja mgeni wako.
Mgeni wangu?
Nani yule? Sasa tena mtoto mwenyewe yule. Kaja mvulana yule nani? Wewe mwenzangu ukumbuki? Nani yule? Ah,
Nani huyu? Nimemsahau jina lake kidogo.
mvulana yule nani yule wewe? Ah,
Maulidi.
Mau.
kaja hapa Maulidi.
Amesemaje?
Sasa mimi namwambia nini? Ninalo la kumwambia. Maana yake wewe mwenyewe haupo, nimemwambia haupo. Au nisemeje tena?
Haya bana, basi nitamtafuta maana nimechoka dadangu hapa, acha tu nikapumzike.
Asalimie. Yaani yule.
Linamwagika hilo.
Yaani huyu unavyomuona ndugu yangu. Ndio vile vile mambo yake.
Ujana, ujana.
Jana wewe ushawahi kutumia ujana kama huo?
Ndio. Hata ujana sikuna kuzidiana.
Mwenzangu ile kuzidi yeye kanizidi sana. Yaani kuzidi kwenyewe sio kidogo.
Haya, tuliza kichwa nikumalizia hapa.
Shoga yangu, nimezunguka kote. Yaani nimezunguka, nimekutana na wafupi, warefu, wembamba, wanene, weusi, weupe, lakini baba Jerome.
Ah? Usiniambie.
Jerome sijawahi kumuona wenzangu. Ananikosha. Yaani akitoka kama picha mwepesi.
Usiniambie Jerome huyo.
Siamini. Yaani katika wanaume wote yule pale ndo mwanaume.
Shoga yangu. Sasa na usimwangushe. Si unajua tena? Maanake wewe tena ukiniangusha shoga yangu. Sio wewe, hata mimi pia nitazalika. Si unajua mtaani wanavyonijua. Oh, chula tope. Oh, chula tope. Sasa shoga yangu, ukiangua ndani maajabu zero.
Mimi nakuangushaje kwa mfano? Yaani sikuangushi wewe wala wewe. Nawaangusha vipi? Mie tena?
Sasa sikiza shoga yangu. Sasa usilembe mpe yale moto moto mama.
Mie tena ndugu yangu.
Hey, mama mpatie. Ya kungu mama. Ya sura mama. Ya kanga mama. Na wewe mwenyewe ujiongeze. Nakuamini shoga yangu, sawa. Tunaaminiana.
Ndio kama hivyo Zakia nilivyokuambia. Mimi nishafeli shule na hapo ndo nilipoishia. Kwa hiyo nimepata mchumba na ameshanitolea barua. Kwa hiyo mimi nimeamua kuolewa.
Kwa maongezi yako tu zaidi yashaanza kunichosha. Kwa wanaume wa sasa hivi rafiki yangu, yaani mimi sijaona. Kwa sababu wanaume wengi sasa hivi ni waongo. Yaani mimi naona kabisa kaka yangu na wifi yangu kila siku ni ugomvi. Kila siku haipiti siku bila kugombana. Afu na leo unakuja unaniambia eti unataka kuolewa kweli?
Sasa Zakia, unafikiri mimi nitafanya nini? Kakaangu mwenyewe ndo kama vile unavyomuona. Kwa hiyo mimi nimeamua tu niolewe.
Hata kama rafiki yangu, yaani naona kama umeshtukiza ndoa yenyewe haraka tu. Maisha yapo. Mungu yupo. Yaani Mungu yupo kabisa. Yaani ungekaa, yaani sio umekurupuka, ila mwanaume mwenyewe umemwonaje kwanza? Eh? Sio unakurupuka tu rafiki yangu. Unajua mimi nakupenda sana. Najali kuhusu wewe ndio maana nakwambia. Kwa sababu hamna wanaume ile kusema tu mwanaume ile kuoa direct afike akwambie nakupenda, nahitaji kukutolea barua. Mimi sijaona.
Kwa upande wa mwanaume, mwanaume mbona ni mzuri tu na anaonekana pia ananipenda, ananijali.
Ila sina budi kusema kwamba hapana. Kweli rafiki yangu umechagua chaguo lako. Mimi sina kusema eti hapana kwa sababu nakupenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia naweza nikaolewa na yule mwanafunzi tuliosoma naye shule moja?
Hapana, ila inawezekana ikawa yule, lakini sijui kusema alikuwa anajali sana.
Kwa mimi si vile ice cream vya 100 100.
Hapana.
Kumbe
Alikuwa anajali sana. Ukisema nataka nini yeye yuko fast.
mimi naondoka. Kwa tutakutana baadaye.
Sasa unaondoka bila kula rafiki yangu? Au unakula wapi tena? Au unaenda kula kwa wewe mume wako mtarajiwa?
Wewe umeanza.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu naomba niangalizie simu yangu hapo, si nimesahau hapo. Nimechanganyikiwa kidogo. Ngoja. Kuna kitu hapa. Hii mke wangu fanya mpango wa chakula mchana. Sawa? Natoka nikirudi kwenye shughuli zangu, nataka nije nile hapa nyumbani.
Mume wangu mwanza nini mpaka kuja kula mchana nyumbani?
Hamna. Hapa nyumbani kwangu bana. Sawa?
Sawa mume wangu.
Basi nipike maji mateke mazuri yale. Sawa?
Poa.
Hapo.
Mwanao mdogo wangu. Si unajua mwenyewe kama mimi ndo msiri wako. Kwanza ni mwanamke mwenzio, lakini pili ni dada yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkweli kwa kila jambo. Nataka leo niambie, ni kitu gani kinachokufanya wewe uitwe mdangaji huko mtaani? Yaani wanaume wote unaopita pita nao unatafuta nini?
Ni dada, ni kweli kuna kitu ambacho kinanisumbua dada yangu.
Lipi hilo?
Dada, sio kama haya nayoyafanya labda napendezwa nayo, isipokuwa nilikuwa natafuta mwanaume ambaye anaweza akakidhi haja zangu dada.
Unatafuta tajiri au?
Dada, sio kama tajiri dadangu. Nadhani wewe mwenyewe mtu mzima unaelewa nini ambacho Yaani sijapata mtu ambaye anaweza kukidhi haja zangu. Nadhani umeshanielewa dadangu.
Makubwa wewe mtoto, mbona una hatari? Ina maana wanaume wote uliopita pita nao wote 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 hujapata hata mmoja wa kukufanya wewe ukajisikia.
Sijui dada, ila ni huo ukweli. Sijapata mwanaume ambaye anaweza akaniridhisha kabisa.
Kwa kweli hii kali. Tena haswa au umerogwa mwenzangu, ili mradi tujue tunahangaikia wapi, utoke katika hiyo hali uingie hali nyingine. Maana yake hilo tatizo. Wewe wote karibia wanaume sijui wangapi, maana mimi hata kuhesabu siwawezi. Unaniambia hujampata hata mmoja.
Kweli. Sio kama yani mimi napenda dadangu. Ila tu ndio hivyo, nimesema tu nikwambie ukweli, ni ukweli ndio huo dada. Sasa sijui ni tatizo liko wapi hapa, mimi sijui.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Unajua wanaume wa sasa hivi tuliokuwa nao tofauti na wale wanaume wa zamani. Yaani hawawezi kumiliki hisia zao kama wanaume wa zamani. Alafu kumbuka sisi wanawake tunaishi na wanaume, sio kama tunaridhishwa kila kitu. Tunachokifanya ni kuvumilia, kukubaliana tu na matokeo. Kwa cha kufanya, tafuta huyo mmoja, hakikisha tu anakupenda, kuwa naye, mvumilie, basi utaishi naye tu vizuri.
Ah, dada hapana. Yaani kwenye hizo habari za kuvumilia mimi ndo sizitakagi kabisa. Yaani sizitakagi dada. Nitavumilia dadangu mwisho lini? Na mimi ni mwanamke, nina haki ya kupata kile ambacho ninachokihitaji ndani ya moyo wangu dada yangu. Wewe niambie tu mdogo wako unanisaidia vipi, lakini habari hizo hapana dadangu, siwezi.
Yaani wewe mtoto kweli umechanganyikiwa. Ina maana muda wote kipindi chote utaendelea tu kutafuta. Utatafuta mara ngapi? Si utamaliza dunia wewe mtoto. Sikiliza nikwambie. Dunia imeharibika na kuna kukwendea utakuja kuyapata yale usiyoyategemea. Si unatafuta? Si unatafuta eh? Utakuja kuyapata makubwa zaidi ya hayo unayoyatafuta. Na kipindi utakapoyapata, muda umeshapita. Huwezi kurudi nyuma. Utalia kilio cha mbwa, mdomo utaelekeza wapi? Juu. Unanielewa? Badilika. Kubaliana na matokeo. Wanaume ndo wale wale, tabia ndo zile zile, na hakuna kitakachobadilika. Umenielewa?
Kwani cha ajabu kipi shoga yangu?
Sikiza nikwambie mwanao. Tausi wa sasa hivi sio Tausi ule wa nyuma. Tausi sasa hivi kabadilika. Alafu sijapenda ulichofanya. Mimi na wewe sasa hivi ni kama ndugu. Na Jerome yuko tayari kunioa.
Tausi. Lakini tushazoea hayo mambo eh? Wewe wa kwako napita naye mimi. Wa kwangu mimi unapita naye wewe. Sasa cha ajabu kipi shoga yangu?
Sio kwa sasa. Nimebadilika. Sihitaji tena hizo tabia za ajabu. Nahitaji kutulia na Jerome wangu.
Hivi ni wewe Tausi ambaye tulikuwa tunapanga wote, mambo yetu tunafanya wote, ya kwako ya kwangu, la kwangu la kwako. Ni wewe kweli? Ah, hapana, utakuwa umechanganyikiwa.
Najua, lakini Jerome yuko tofauti na wanaume wote ambao mimi nilikutana nao. Jerome yuko tayari kunioa. Alafu yuko tayari kunioa, lakini hawezi kunioa pasi na wewe kukaa mbali na mimi.
Lakini Tausi, unakumbuka fika kama wewe Jerome mwenyewe, mimi ndio niliyekuunganisha naye. Hivi unaukataa urafiki mimi na wewe kisa Jerome? Kweli? Hujui mimi na wewe tumetoka wapi Tausi?
Mwanao, anamaanisha nimebadilika. Na sihitaji urafiki na wewe. Na kama unahitaji kuendelea kuwa rafiki yangu, basi naomba ubadilike na wewe. Jerome wangu atakaa mbali na mimi kama wewe utaendelea kuwa na urafiki na mimi na tabia zako za ajabu.
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Siamini kabisa. Siamini macho yangu. Kama wewe Tausi wewe. Haya mambo hayo kumpenda kuyazalia.
Ndio hivyo, nampenda. Naomba usikanyage tena kwangu. Unaporudi hapa, uwe umebadili tabia zako.
Ah, kweli ukistaajabu ya Musa utaona filamu.
Ah, ndio hivyo kwa sababu wewe sio mgeni machoni mwangu. Na nilikuja hapa sipaswi kufika, lakini imebidi nifike kwa sababu mtu ninayemfuata ni mtu ambaye moyoni mwangu. Kiukweli ndugu yako nimemfuata sana moyoni. Na hili jambo nahisi kama kutokujua labda tunajua kijuujuu. Lakini ni mtu ambaye na future naye mbali zaidi na zaidi. Na nimekuja hapa kuja kufikisha taarifa zangu kama dada kufahamu, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unaishi naye hapa nyumbani. Unamjua tabia zake A hadi Z na utaratibu wote wa maisha yake unaishi naye hapo unafahamu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kudodosa, sio habari kamili, bali nitamtuma mtu wangu kuja kuleta sawa hili jambo.
Basi sawa, hakuna shida. Na nitazungumza na Halima mwenyewe. Kama atafikiana na hilo basi hakuna tatizo.
Na kingine kama nilivyosema, ndugu wana macho katika hili jambo, na katika mtu ambaye na imani utanisapoti kwa 100% ni wewe. Kwa sababu lazima utafikisha kwa ndugu na jamaa, lakini mimi naamini bila wewe hili jambo halitaweza kufanyika. Mtu mwenye dada yako unaishi naye kila siku, lazima kuna swala yako.
Sawa. Mimi nitazungumza naye Halima, pia vile vile nitazungumza na wazazi kijijini pamoja na ndugu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, mimi nikuache.
Haya, poa.
Haya, sawa.
Karibu.
Na yupo umetoka?
Ah, hayupo, nimemwagiza kidogo.
Basi msalimia kitu. Haya.
Ndugu yangu, hivi unajua kama umezidi sasa hivi? Yaani umezidi, unatisha mtaani. Kila mwanaume anayepita wewe unaye. Mdogo, mkubwa, mfupi, mrefu, watoto na vijana wote. Wewe huoni aibu?
Sasa dada, kitu gani ambacho mimi nafanya cha ajabu kinachowashangaza watu?
Hukijui. Kwa hiyo leo hii hujui, mtaa mzima huu unavuma wewe tu ndugu yangu. Yaani mtaa mzima kila mtu anakuzungumzia wewe. Alafu sasa ulivyokuwa na tabia ngumu ambazo za ajabu na sijui umezilisi wapi. Sasa hivi umeingia sehemu mbaya mpaka kwa waume za watu. Waume za watu ndugu yangu. Hivi unajua utakufa vibaya? Ukimwi unakuhusu ndugu yangu. Utakufa kifo kibaya wewe.
Dada, wewe tena. Wewe leo kuniambia maneno haya? Eh? Wewe si ndio ulikuwa unanisupport wewe? Eh? Kwa yote ushasahau unakuja unanigeukia mimi tena. Kwa hiyo leo umesahau zile chipsi, yai, kuku, unaleta hapo mtoto wa kike unajiswasula, leo zioni, si ndio?
Bibi wewe samahani. Samahani, usinitie dhambini. Usinifanye mimi nikaiona dunia chungu nikaonekana na shiriki. Tena usinitie harika la moyo nikajikuta na mimi ninahusika kwenye machafu yako. Upo? Sitaki. Haya, siku gani nilikutumia message kukwambia nataka uniletee chips? Kuna siku mimi nishawahi kukuandikia hata barua kukwambia nataka soda? Samahani bibi eh? Hata kama kila mtafuta janga ula na kwao la kwako utakula peke yako, sitaki. Alafu sasa nikwambie cha umuhimu na kizuri. Yule mtoto wa watu yule kumfatafata yule, iwe mwanzo na mwisho. Kipindi kile alikutaka alikufuatilia wewe, ukajifanya ujielewi. Ukajifanya wewe queen sana. Sasa hivi hana shida na wewe, unaanza kumsumbua. Hataki. Kwa kifupi Maulidi anaoa.
Anaoa?
Hujasikia au?
Nawa vipi kama hivyo? Umefumaniwa?
Ni bora ningefumaniwa kuliko ujinga unaofanyia wewe.
Nimefanyaje mimi?
Umeenda kumwambia nini dada?
Wewe unaona nimekosea kuongea naye vipi? Unaona nimekosea?
Kwa mimi sijitambui. Mimi sina akili.
Nisikize mwanao, sawa eh? Yaani katika mwanamke ambaye akili zake mbili hapa kimtaani wewe namba moja. Wewe mwanamke huna shukrani, huna fadhila. Wala aibu hauna. Nimekufanyia mangapi mimi wewe? Ukanidhalilisha hapa mitaani mimi wewe? Acha sasa hivi nitafute mtu wa kuoa kuishi naye.
Aha, nishamfahamu. Yule kinuka mkojo wako ndo unataka kumuoa. Sasa sikia nikwambie. Atanitambua nikimuona ama zake ama zangu.
Wewe nenda bwana. Muda wako ushaishiwa bwana. Mwanamke hujitambui kwa kitu gani?
Namfahamu vizuri dada. Na mimi nimemshauri kuongea na wewe kama kweli unampenda.
Umefanya jambo zuri mdogo wangu. Ni kweli amekuja, tumezungumza kama ambavyo mliongea hivi.
Ehe, amekwambia nini?
Ataongea.
Bwana niambie.
Amekuja hapa amezungumza kuhusiana na wewe, anataka kuleta barua, atoe posa, akuoe, na ni kweli anakupenda.
Wow. Haya, sawa.
Haya basi, nitapiga simu mjomba, nitazungumza naye, tutafanya vikao, nitakapokuja kukutambulisha, basi na imani kila kitu kitaenda sawa.
Sawa.
Haya, mimi nawatakia kila la heri, muishi vizuri. Ah, hivi leo tunakula nini?
Mimi hata sijui ugali maharage, sijui basi chips kuku.
Maharage. Haya, nenda kafanye maandalizi basi.
Haya.
Haya.